Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo tuna ndoto inasema unapokea pesa au unatoa pesa benki, ATM au kwa wakala. Mungu ana maana gani? Je, ulishaona unapewa pesa? Lakini pia kwenye upewa pesa tuzingatie haya mambo mawili. Ukiona unapewa pesa na mtu usiyemjua lakini si mtu mbaya, ina maana hii inaonyesha kwamba Mungu ataleta watu ambao hukutegemea wakusaidie. Lakini ukiona unapewa pesa na mtu ambaye labda ni kichaa amechanganyikiwa, ina maana kuna tego ambalo linataka uvurugwe. Ina maana kuna watu watakutega kupitia fedha, kupitia nini, ili kusudi wavuruge maisha yako au waingilie maisha yako wayateketeze. Lakini unaweza kuona unapewa pesa labda na mtu ambaye ni mwema, ni mzuri, ambaye unamjua ni rafiki wa karibu, jua basi Mungu ataleta watu ambao unawajua watakusaidia. Lakini kama ukiona ni rafiki wa karibu, amini kama ni adui wa karibu, unamjua ni adui anakupa fedha, basi ujua kuna tego ambayo litatokea kwenye mfumo wa kitu cha faida, lakini kumbe anatuma ni mshale kutoka kwa adui. Kwa maana unaweza kuona watu watatokea watakusaidia, au kuna jambo litakuja au idea itakuja, lakini asili yake ni adui, shetani anayetaka kukuangamiza. Labda ni mtu wa karibu ametuma. Kwa sababu fedha inaweza kutumika kumtega mtu au fedha inaweza kumtumika kumsaidia mtu. Naweza kutega. Kuna wengi leo wametegwa kwa sababu ya fedha, ya tamaa ya fedha. Wengine wanategwa kwa sababu ya tamaa ya chakula, wengine kwa sababu ya tamaa ya mwili. Kwa hiyo aidha fedha inaweza kuonekana kwenye upande wa kukusaidia kupokea hazina za gizani, kusaidiwa na Mungu, au kutegwa na shetani. Sasa ndo kama hayo niliyokuelekeza. Sasa unapoona hayo, cha kwanza Mungu anaonesha Mungu atakupa idea nzuri itakayokutengenezea kipato. Lakini cha pili inaonesha Mungu anaenda kukupa fursa ya kutatua matatizo ya watu ili upate fedha. Kwa sababu muda mwingine Mungu anapokuonesha fedha, unapewa fedha, usifikiri muda mwingine utashangaa unaokota fedha wazi wazi. Anaweza kukupa idea, au muda mwingine anaweza kukupa fursa, au unaweza kukuta unasafisha labda nyumba ya ukoo, unaokota fedha. Maandiko anasemaje hapo? Anaweza kuonesha kwamba kupitia kazi za kuvunja roho za ukoo au kufanya kazi ya Mungu ya kuharibu roho za giza, ina maana ndipo mafanikio utayapata. Huenda fedha yako imefungwa na roho za ukoo au roho za kifamilia. Au muda mwingine Mungu anakupa hiyo ni fursa kwamba ukiwa unaharibu madhabahu za ukoo, madhabahu za watu wengine au za kwako za ukoo, ina maana ndipo Mungu ataachilia baraka na mafanikio kwenye maisha yako. Lakini pia unaweza kuona ya tatu, anaweza kuona Mungu atamtuma mtu atakaye kutimizia matakwa yako. Anaweza kumtuma mtu atakaye kutimizia matakwa yako. Ukisoma kitabu cha Hagai 2:6-9 anakuambia fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3, maandiko yanasema atakupa hazina za gizani Mungu na mali za mahali pasiri palipojificha, hata kama hukujua jina lake. Na kusoma Kumbukumbu la Torati 8:18 anakuambia mtu atajirikapo asijisifu kwamba utajiri wake yeye nguvu yake imemfanikisha, maana Mungu ndiye anayetoa nguvu za kupata utajiri. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali 10:22 maandiko anasema baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni. Kwa hiyo ukiona kwenye ulimwengu wa roho, hizo ni baraka za Mungu, ni ndoto kutoka kwa Mungu. Sasa ukiona ni kitu kibaya kimetokea, umepewa pesa imechanika, imetoboka, au unapewa na adui, au unaona watu kwamba inaonekana umeiba, wanataka kukumaliza, kwa unakuta umeiba idea ambayo muda mwingine haitozaa matunda na itaweza kuja kuharibika au kuharibiwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi lazima ujue Mungu anazungumzaje, anasemaje, ana ishara gani, anaelekeza nini ili uweze kushinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda in Jesus name. Shalom.